Hapo sawa.
Bila shaka.
Okay. Mzigo.
Oya.
Brother. Biashara tumemaliza.
Umemaliza na nani?
Chukua begi bana. Wewe eta begi bana. Tamba. Tamba bana.
Oi.
Bashe wapi?
Baraka.
Mwanangu bingwa hivi. Sasa mzigo usifikishe kwa bosi kule. Sawa. Mzigo natakiwa tugonge sisi wenyewe mwanangu.
Sikia nikwambie.
Kwa bosi?
Sikia. Hapa mna cha bingo, mzigo nachukua mimi, mzigo napeleka bosi.
Yaani kwaje wewe?
Leta mzigo basi. Changamka wewe. Hapo jiangalie.
Wote mko chini ya ulinzi. Natosha. Mmenifanya mimi kuwa mpumbavu sana. Nimekuwa nikiwafuatilia nyendo zenu. Nyinyi ni watu wajinga mliokosa akili. Kwa hiyo mmeona ndio sehemu ya kuja kugawanya mzigo wenu eh? Eh?
Nisamehe bosi.
Chia. Natosha sana, mmenifanya mimi ni mpumbavu sana. Huku ndio sehemu niliyowatuma.
Bosi nisamehe. Hamna bosi.
Sogea huku. Sogea huku. Sogea kule. Huku ndio sehemu nilipowatuma. Nataka mnijibu. Huku ndio sehemu niliyowatuma mimi.
Bosi ni bahati mbaya. Yaani sitarudia tena bosi.
Unasemaje?
Ni bahati mbaya hii. Yaani haiwezi kujirudia tena.
Sikia wewe, pumbavu. Sikia wewe. Kazi hii haina bahati mbaya wala nisamehe. Chukua begi hilo.
Umeipata wapi hii picha?
Hii ilitumwa kwenye mtandao toka jana usiku.
Hello. Sawa. Tutalishughulikia sasa hivi. Okay.
Imetoka wapi hiyo simu?
Kuna binti katekwa.
Detective,
Ndio mkuu.
nahitaji haraka sana taarifa. Na wapeni masaa 24. Sawa?
Ndio.
Ufanye kazi. Sawa, tunaelewana? Nahitaji ufanye kazi na mimi. Mtu mwingine akikwambia kuhusu kufanya naye kazi, yani mwambie hilo alipo. Sawa, upo sehemu sahihi.
Sio na wasiwasi. Kazi nitafanya kama tulivyopanga. Na sitoweza kwenda kwa mtu mwingine yoyote, bali bosi wangu ni wewe.
Furahi kusikia hivyo. Na napenda mtu akiingia kufanya kazi na mimi. Yaani ufanye kazi kweli. Sio saizi uanze mwisho wa siku uje unigeuke. Mambo hayo sipendi. Yaani napenda mambo yangu yanyooke.
Bye.
Nahitaji ukiamua kufanya kazi, fanya kazi kweli. Sio sasa hivi uanze mwisho wa siku uje unigeuke. Sipendi tabia hiyo.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Dogo vipi?
Shwari.
Wewe ndio umetumwa?
Ndio mimi ndio nimetuma mzigo.
Sasa mimi nitakuaminije kama wewe ndio umetumwa na Rusu?
Ndio, yani ndio kaniagiza mzigo nije nichukue kwa ajili ya kusambaza.
Una uhakika?
Ndio unachoongea hapa na watu nacho.
Una kithibitisho gani ambacho kinaweza kikanifanya mimi nikuamini kama kweli umetumwa na Rusu?
Oh, bro. Mambo vipi?
Oe, inakuwaje?
Sawa.
Full.
Bana samani, kuna watu fulani hivi nilikuwa nawafuatilia mara moja. Nipo nao sasa sijaelewa wamepita wapi hivi.
Ah, nimeona kundi kama la watu 7 6 wamepita wameelekea hivi. Labda watakuwa wamekata.
7 6.
Angalia hiyo njia ya chini hapo.
Ah, okay basi poa.
Ndio huu. Na mazingira yake ndio haya.
Pokea simu.
Hello? Nimekupata. Asante. Na location ndio hii hapa.
Ukweli ndio huo, kama hutaki basi.
Kama mtajua magari magari kupanda huyo. Yaani wewe
Utaozea jela baki na na mke wako. Labda.
Nimewakuta mnaongea, mnafurahi, mnacheka. Imekuwaje mmenyamaza ghafla? Au mlikuwa mnanizungumzia mimi bwana?
Kwa kawaida.
Unajua bosi, huyu Big Daddy ana masiara sana unajua. Yeye ana mpango wa kunilipua mimi ili abaki na nsia wangu.
Hapana boss, issue ni kwamba huyu hapa jamaa kimlipua demu kama demu. Mimi huyu ataozea jela, basi mimi nitamwoa mke wako. Shida nini?
Na washuti wote.
Sawa, okay.
Shuti wewe na kushuti na wewe.
Mmenikumbusha kitu kimoja kizuri. Mmenikumbusha kitu kimoja kizuri sana. Kuna order wanahitajika mabinti watatu immediately, kwa haraka sana. Warembo, majukumu ya kufanya juu yao. Sawa?
Yes.
Kwa hiyo hili swala naomba lifanyike kwa haraka kwa sababu ni order kutoka juu.
Lakini bosi, nitaomba katika hii mission bibi nani Ansia basi nione hivyo yani anikaushia.
Ni kazi boss.
Hapo kazi kazi.
Umemsikia alivyosema lakini.
Nimemuelewa.
Ametambua kwamba yuko kwenye kazi na hii ni order. Na kwa sababu imefika taarifa, ni mtu yuko makini, si yuko makini namwambia.
Yeah, Na tu serious.
Najua hana shida. Okay. Kwa hiyo naomba hili swala samahani kidogo.
Mimi nafikiria kufikia jioni tutakuwa tumeshakamilika.
Okay. Hello?
Kama kawaida.
Hello? Hello? Sawa. Siko mbali sana na hapa. Okay. Sawa. Ni hivi, hiyo order ni ya msingi. Naomba ni dakika 2 nitakuwa hapa, kuna watu nawasikiliza.
Sawa.
Sawa. Sawa.
Yaani kweli, kadri siku zinavyoenda nazidi kufurahia biashara yako. Yaani napata faida ni sijui nikwambieje.
Hata usijali. Ndio maana nikakwambia mimi mtandao wangu nimeunganisha na wanawake. Nafanya mambo yaende kwenye njia iliyonyoka, msimamo ulionyoka. Mimi sio mlugaluga wa kufanya biashara za kitapeli kama ulivyofikiria mwanzo. Yaani na hapo bado nazidi utafurahia zaidi ya hapo.
Kweli?
Kweli tena, hata usijali.
Simama. Simama juu. Hakuna kazi nyepesi chini ya jua, lakini tumejitahidi kadri ya uwezo wetu na tumewakamata wahalifu wote, na pia tunawashukuru wananchi kwa kutoa taarifa, na pia tukumbuke kwamba uhalifu upo ndani ya jamii na sisi askari tupo vituoni, japo tupo na mitaani. Tutashirikiana, hakika hakuna uhalifu tena utakaokuwa sugu hata siku moja. Lakini vyombo vya habari navyo tunaomba viwe chachu kuhamasisha ulinzi wa nchi. Jeshi la polisi tumejipanga kutatua kila aina ya uhalifu ndani ya jamii. Toa taarifa kwa kila uhalifu. Asante.
Akisema Detective Foga, toa taarifa kwa kila uhalifu. Nikiripoti kutoka eneo la tukio, mimi ni Esther Kiroso, NTV.